UNESCO ambayo ni shirika la elimu, sayansi na utamaduni ulimwenguni ulifanya utafiti katika vyuo vikuu vikiwemo vyuo vikuu vitatu vya Mbeya, ambapo ilionyesha asilimia 40 ya wanafunzi wa kiume wakisema kwamba ukatili upo. Pia wasichana asilimia 30 walikubali kwamba ukatili na unyanyasaji wa kijinsia umo katika maeneo mbalimbali ya vyuo, ambapo ilionyesha asilimia 16.6 ya ukatili huo unafanyika ndani ya hostel, lakini pia maeneo ya madarasani kwa asilimia 15.7, na ilionyesha ndani ya ofisi za maeneo ya vyuo kuna ukatili wa kijinsia unafanyika kwa asilimia 8.1 na maeneo ya maktaba asilimia 6.3, na maeneo mengine ya vyuo ukatili unafanyika kwa asilimia 4.5 ikiwemo maeneo ya korido na mazingira ambayo yametuzunguka vyuoni.
Mimi niko dawati la jinsia pale, nakutana na kesi nyingi za wanavyuo wakifanyiana wao kwa wao vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kuna vinavyoripotiwa polisi, lakini kuna vingine tu nakisikia kwamba leo TIA kulifanyika hiki au leo chuo fulani kulifanyika hivi. Kuna siku niliwahi kupata taarifa, binti ananipigia simu, hataki tuonane hata uso kwa macho, lakini alikuwa anafanyiwa ukatili na mwenzake. Yeye kafanyiwa ukatili wa kingono. Sasa kibaya zaidi, yule mwanafunzi, wote walikuwa first year wa chuo fulani, sio hapa kwenu, lakini yule mwenzie anaendelea kumfanyia ukatili kwamba endapo hutataka kuendelea tena na mimi kukufanyia vitendo hivi, nitakufanyia ukatili ambao hutakaa uone kwenye hii jamii. Kibaya zaidi, akaanza kumdai mpaka hela alimpa. Kwa hiyo akawa anamnyanyasa, yani amemnyanyasa kingono, lakini bado anaendelea kumnyanyasa kisaikolojia na kumtishia kwa maneno magumu magumu. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba huku vyuoni ukatili upo. Nimeshukuru sana hata UNESCO walivyofanya tafiti zao, kweli ukatili upo, na kwa kuwa sisi tumetoka kwenye jamii, hatuwezi tukasema kwamba hatujui ukatili ni nini.
La Care International litaendelea kufanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba tunazuia ukatili wa kijinsia, hasa hasa tukiangalia kwamba shirika letu linataka kumuinua mwanamke ili aweze kufikia ndoto zake za kiuchumi. Shirika linaamini katika ubora, utu, usawa pamoja na kuleta mabadiliko ili kuhakikisha kwamba tunawainua wanawake na wasichana.
Na serikali sasa hivi tunasema sana juu ya ulawiti, ukatili wa kijinsia huko kwenye ulawiti, ubakaji, kujinyonga, mtu kunyonga, kufanya nini. Ukimwona mtu mpaka anajinyonga ni saikolojia imemfanya afikie hapo. Wamezungumza wadau tofauti na wamezungumzia hapa juu ya hayo. Nataka kusema jambo moja. Kuna mtu alizungumzia ushoga. Miaka 10, 15 iliyopita nyuma au 20, ulikuwa unaweza kutembea mkoa mzima wa Mbeya usimuone shoga. Uongo kweli? Bahati mbaya iliyoke, kila siku ya Mungu taarifa ambazo napokea za ulinzi na usalama, maana kwa nafasi yangu ni katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Ukisoma lazima ukute ulawiti, ubakaji, kujinyonga, mtu kaua, mtu kachinja. Wakati mwingine najiuliza, Mbeya ina makanisa zaidi ya 280 makanisa, na sisi tunategemea Mwenyezi Mungu ndio akisema watu waogope neno la Mwenyezi Mungu, na wanahubiri kila siku, lakini unakuta bado watu hawataki kusikia.
Sisi kama wanafunzi ambao tunasoma vyuo vya Mbeya tumeungana na ofisi ya mkuu wa mkoa, tunapaza sauti zetu kuwa mabalozi wa kupinga ukatili wa kijinsia. Kutokana na tafiti mbalimbali zinazoonyesha kwamba wanafunzi katika vyuo vikuu na vyuo vya kati wanapitia namna mbalimbali za ukatili wa kijinsia, hasa baina ya wanafunzi na wanafunzi, lakini pia wanafunzi na wakufunzi wao, wanafunzi na wafanyakazi wengine wa shule, wa chuo. Lakini tunaangalia tunafanya nini ili kupinga ukatili huu. Lakini kutokana na mazingira aliyonayo na aliyojiwekea, anapitia unyanyasaji mkubwa, lakini hawezi kusema kwa sababu anaona ni sawa. Na pia Anaona kama akisema pia ni udhaifu, hasa kwa wanaume. Na siku hii ya leo hatupingi ukatili wa kijinsia kwa wanawake tu, tunaungana wote kwa pamoja. Tunatambua kuwa pia tafiti zinaonyesha wanaume pia wanapitia ukatili wa kijinsia katika ngazi mbalimbali.
Kijinsia upo kwa namna nyingi vyuoni. Kuna ukatili wa kijinsia ambao unaweza kufanyika mitandaoni, kuna ukatili wa kijinsia ambao unafanyika na taaluma au walimu kwa wanafunzi, kuna ukatili wa kijinsia ambao unaweza kufanyiwa walinzi wanaofanyia wanafunzi, kuna ukatili wa kijinsia ambao tunaweza kufanyiana wanafunzi kwa wanafunzi, lakini vile vile kuna ukatili wa kijinsia ambao tunaweza kufanyiana wanafunzi kwa jamii inayotuzunguka. Mojawapo ukatili wa kijinsia ambao ni mbaya sana na ambao ndio unaeleweka sana katika vyuo ni pale ambapo baadhi ya wanafunzi wanatoka mazingira ambao wanajiweza kidogo, lakini wanatumia hiyo fursa kunyanyasa wanafunzi ambao hawajiwezi. Lakini pia walimu wanatumia hiyo nafasi kunyanyasa wanafunzi, kuambia ukifanya kitu fulani labda hivi utafanyaje kwenye matokeo yako au kwenye mitihani yako itakuwa vizuri. Kwa hiyo ni mojawapo ya ukatili wa kijinsia ambao unapatikana kwenye mazingira vyuoni.